Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Peter Msigwa, mchungaji Peter Msigwa, huyu alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. Peter Msigwa ametoa ushauri mzito kweli kweli, au kwa mara nyingine tuseme ni maonyo ambayo amewapa dhidi ya watoto wa viongozi wajifunze unyenyekevu, si kiburi cha madaraka. Peter Msigwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter, na nukuu maneno ya Peter Msigwa katika mtandao wa Twitter, na nukuu: historia huonya watoto wa viongozi wajifunze unyenyekevu, si kiburi cha madaraka. Historia ya dunia imeandika kwa wino usiofutika kwamba hakuna kitu kilichoharibu familia za watawala haraka kuliko pale watoto wao walipoanza kuamini kuwa mamlaka ya wazazi wao ni mali ya familia. Dola si urithi wa ukoo, ni dhamana ya wananchi. Karibu kila utawala uliodhoofika ulianza na dalili zake zile zile: watoto wa viongozi kuonekana kana kwamba wako juu ya sheria, marafiki familia kupewa upendeleo, taasisi za umma kuanza kuogopa majina badala ya kuheshimu sheria, na wananchi kuanza kuona kuna haki haipatikani kwa usawa. Historia ya Uday Hussein nchini Iraki ni onyo. Alipoamini kuwa jina la baba yake lilimpa haki ya kufanya atakavyo, alijenga familia yake hofu badala ya heshima. Mwishowe utawala ulianguka na jina lililotegemewa kuwa chanzo cha nguvu likawa alama ya maangamizi. Historia ya familia ya Muammar Kanari Gaddafi nchini Libya nayo ni fundisho. Walionekana kutotikisika waligundua kwamba dola inaweza kulinda mtu kwa muda, lakini haiwezi kushinda historia. Serikali huanguka, tawala hubadilika, lakini kumbukumbu za matendo hubakia. Hata tawala zilizodumu kwa muda mrefu zilionyesha ukweli mmoja: pale taasisi zinapoanza kutumika kifamilia badala ya kitaifa, wananchi huanza kupoteza imani. Na wananchi wanapoteza imani, hakuna jeshi, hakuna polisi, hakuna walinzi wala propaganda zinaweza kuirejesha kwa nguvu. Ndiyo maana watoto wa viongozi wanapaswa kuwa wa kwanza kuheshimu sheria, wa kwanza kwa kuwa wanyenyekevu na wa kwanza kukataa upendeleo. Hawapaswi kutegemea jina la wazazi wao, bali wajenge heshima kwa tabia zao wenyewe. Kwa Tanzania, ujumbe ni rahisi lakini mzito. Hakuna Mtanzania anayepaswa kuwa juu ya sheria. Si mtoto wa rais, si mtoto wa waziri, si mtoto wa tajiri, si mtoto wa mkulima. Katiba na sheria ndizo zinapaswa kuwa kubwa kuliko majina ya familia. Taifa lenye taasisi imara halihitaji familia yenye nguvu, linahitaji sheria yenye nguvu. Heshima ya viongozi hulindwa na walinzi wa silaha, bali imani ya wananchi kwamba sheria inatumika kwa usawa. Madaraka ya Yuda, magari yenye ving'ola yatapita, walinzi wataondoka, vyeo vitaisha, lakini historia itaendelea kuuliza maswali moja tu. Je, mlitumia nafasi mliopewa kuwatumikia wananchi, au mlitumikia wananchi kulinda nafasi zenu? Historia huwa haina upendeleo, haiangalii jina la familia, haijali cheo cha wazazi wala ukubwa wa dola. Historia huhukumu matendo, na hukumu yake ndiyo hukumu ya kudumu kuliko zote. Mwisho kunukuu maneno hayo kutoka kwa Peter Msigwa ambayo ameandika katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa anaitwa One Love anasema, kabla hujazungumza ya watu jiulize kwanza wewe ni msafi. Viongozi wengi mmekuwa walimbukeni, mnahisi kwamba ninyi mna akili kuliko Watanganyika wote.
Jena anasema wanaofaa kujua wao si watoto wa viongozi wa kwanza, wakasomeshe Hanbul Gaddafi na Uday Hussein, mtoto wa Saddam Hussein. Hawa walijulikana kwa kutumia bunduki na hata kuumiza watu waliokuta wameyatimba. Saidi Mboga anasema tuliwaambia na kuwaaminisha kuwa binti wa rais wa Angola Dos Santos ni mwanamke tajiri kuliko wanawake wote Afrika. Kumbe alikuwa anatumia mgongo wa baba yake kujitajirisha. Mwisho wa siku baba yake katoka madaraka halafu kafa. Yupo wapi leo na utajiri wake? Lakini Lukida anasema huyu alikuwa mkubwa wakati baba raisi tungeaona yanayoendelea Uganda sasa. Lakini Bravo anasema siku bendera ya kijani itadondoka na wengi na mwisho wa nchi itapumua. Mwisho wa kunukuu maneno hayo kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameandika katika mtandao wa Instagram, katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la Peter Msigwa. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Nitakuja kupitia nione nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika mchungaji Peter Msigwa. Jina langu ni KOA TV, tunakatuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.